Ya nne, tuongee kuhusu mtazamo wa Kenya kuhusu, nianze kuhusu Rais Kenyatta. Maanake mlisikia Rais Kenyatta aliongea juzi, lakini mtazamo wa Kenya hasa nikianza na kiongozi wangu aliyenituma hapa, Rais Uhuru Kenyatta. Yeye kwanza anasema wakati wote haiangalii Tanzania kama jirani, anaangalia Tanzania kama ndugu na dada. Katika moyo wake wa Tanzania si majirani, Watanzania ni ndugu. Watanzania ni ndugu, tuwapeleke karibu na sisi, tuelewe na uelewano zaidi, maanake sisi kama ndio sema watu ni wale wale wamoja, na watu hao wamoja tukipeleka pamoja, tufanye biashara, tunawiri, tupigane umaskini, tupatie fursa za watoto wetu wapate nafasi za kazi, tuwe nchi ambazo zinaendelea, maanake tuko na nafasi ya kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ijulikane kuwa Mheshimiwa Kenyatta, hiyo ndio ari yake, kuwaleta Watanzania karibu na Wakenya. Na ndio maana ndiye alikuwa rais wa kwanza kuingia ndege na kuingia Chato. Mlisikia kuna rais yote ameingia ndege akaingia Chato, akashuka Chato kumwenda kusalimia Rais Magufuli? Yeye ndio rais wa kwanza kufanya jambo kama hili. Na alipoenda huku kule, walipoongea kuhusu hii shida ya dhahabu, mliona akachukua ndege ya kitaifa akasema chukueni dhahabu mpelekeni Rais Magufuli. Dhahabu ilifika haikufika? Si ilifika jameni? Sote tuko. Kwa hivyo yeye ari yake ni kuona kuwa sisi tunaelewana vizuri na tunafanya mambo yetu zaidi. Nilipofika hapa, mmoja wapo nilipokuja hapa ni kuwa biashara ya Kenya na Tanzania ilikuwa imerudi chini zaidi, kiwango cha chini zaidi nilipokuja hapa mwaka 2018. Itoshe tu nilipo baada ya miaka miwili hapa na hii timu tumeongeza biashara ya Kenya na Tanzania zaidi ya mabilioni na mabilioni. Biashara inazidi kunawiri na tunashukuru sana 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 kwa hayo. Kwa hivyo ieleweke kuwa Mheshimiwa Rais kwanza zaidi ya hapo, unajua hii corona imekuja kuharibu mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais nimwelezee tu leo mjue kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa amepanga tarehe 26 mwezi wa 4 aje asherehekee na Watanzania siku ya Muungano, Union Day, hapa Tanzania. Alikuwa amepanga aje hapa, labda angekuwa na ziara ya siku nyingi zaidi hapa Tanzania kuliko rais yote kule. Wiki nzima abaki hapa. Siku tatu awe Tanzania hapa bara, siku mbili aende Unguja. Kwa mapenzi yake na Watanzania, kuzidi kuleta uwiano ili tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo hili jambo ambalo limebidi sisi Kenya ichukue kuhusu safari za mpakani limebidi si kwa sababu ya Tanzania, ni kwa sababu tunaangazia yule adui yetu sote. Adui yetu sote jameni ni nani? Ni kirusi. Na wahenga wanasema jameni, tafadhali, unajua sisi Waswahili wa Malindi tunasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Kunguru jameni ni ule ndio yule yule panzi, ndio yule kirusi. Tukipigana pigana maneno hapa, kurusha maneno, kirusi pale kinaangalia tu, kinakuja dona huyu na kudona yule. Na hiyo haitusaidii. Watu wetu tunavyowapotea tunapoteza nguvu. Kwa hivyo ni muhimu sana tuelewane kuwa sisi tuna mwanzo, ieleweke vizuri. Maanake kwa watu wengi sema wanaongea mpaka lakini hawaongei yote. Ijulikane pia aliposema hivyo kuhusu declaration yake ya agizo lake la mpakani, ilikuwa amesema kuwa zaidi Mtanzania anayepimwa na yuko negative aingie kwa gari pia na yeye ailete mzigo wake Kenya bila kushurutishwa. Hiyo watu hawaongei. Na napenda iwe wazi. Vile vile tumesema Mkenya hawezi toka, dereva Mkenya hawezi toka Kenya bila kupata kibali kuwa amepimwa na yuko sawa, ili asiende waambukiza wa Tanzania ama Waganda. Ndio vile vile tumesema Mtanzania pia apime hapa, awe negative, aingie kwa gari ende zake, peleke mizigo Nairobi, Mombasa, kokote mna, hata lete Malindi. Kwanza sisi watu wa Malindi tunapenda nguo sana za Tanzania. Hizi mashati hizi na nguo hizi tunapenda sana. Vitenge.
Sasa tukianza kuleta maneno haya, tunakoroga biashara, tunakoroga watu wetu. Na hatuko hapo kwa hapo. Tumekuja hapa, kazi yetu sisi ni kuleta uwiano, upendo, ushirikiano, tukiamini sisi ni ndugu na kuwa our destiny is one, si ndio jameni? Kwa hivyo nimweleze tu hivyo muelewe kuwa sisi wito wetu ni nini. Mwisho kabisa, mwito wetu ni nini? Mwito wetu hapa ni tafadhali, tunaomba sana tuwe na subra, tulifuate jambo hili na subra. I'm requesting you to be calm. Tuwe na subra, tuwawache viongozi wetu walitatue hili jambo. Na uzuri, nimeongea na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kabudi hivi asubuhi, waziri wa masuala ya nje na masuala ya East, mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimeongea naye hivi asubuhi. Nimeongea na waziri wangu, Waziri Raychelle Omamo, waziri wa masuala ya nje. Waziri Kabudi sahii yuko ameshikika na mambo ya chama Dodoma. Ameomba fursa mpaka mwisho wa wiki, akishamaliza kazi muhimu ambayo anayofanya kule Dodoma, ataongea na mawaziri wenzake kule Kenya. Hawa watu mambo waweke vizuri. Na hilo ndio tunaomba sisi, watu wapelekee mwelekeo kama viongozi, tuendelee kwa pamoja. Lakini tuzidi kupigana ni na adui mmoja tu, kirusi, ambacho hakikuzaliwa Dar es Salaam, hakikuzaliwa Mombasa, hakikuzaliwa kwetu Malindi ama Nairobi, hakikuzaliwa Mtwara ama Kigoma. Kimfanya kuja hapa na kisitutatanishe. Kirusi hiki jameni, kisiwe ni sababu sisi tuanze kugongana. Imagine wa Kenya na Tanzania waanze kugonganishwa kwa sababu ya kirusi. Kwa hivyo mimi ninaomba wote wa Kenya wa Tanzania, hisia hizi tuanze kuzileta chini.